Daima wima. Umemrahisisha Shein amalize palipobaki. Mapinduzi yatadumu daima.
Mwaka huu wa 2014, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatimiza miaka 4 ya uongozi wake, huku akiwa na siri kubwa ya mafanikio katika serikali yake yenye mfumo wa umoja wa kitaifa. Katika tathmini na uchambuzi ndani ya kipindi chake cha uongozi, Dr. Shein ameonyesha kuwa ni kiongozi anayejiamini na mwenye upeo mpana wa kuongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenye mfumo wa umoja wa kitaifa, akifahamu mipaka yake kisheria na taratibu za uongozi. Hatua hiyo ilimfanya Dr. Shein kuonekana kwa kiongozi makini anayependa kufanya kazi kwa uwazi, uadilifu na mashirikiano, sambamba na kuheshimu misingi ya kufuata sheria, katiba na haki za binadamu na utawala bora. Katika kipindi chake cha miaka 4 ya uongozi, Dr. Shein amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanikisha wananchi wa Zanzibar kusimama kidete ili kuimarisha Zanzibar kuwa katika hali ya umoja, amani, utulivu na mshikamano wa Wazanzibari. Miongoni mwa hotuba zake mbalimbali za kiserikali na kichama, Dr. Shein mara nyingi amekuwa akisisitiza umoja, amani na mshikamano wa Zanzibari na kufanikiwa katika sekta za kimaendeleo zikiwemo za kijamii na kiuchumi.
Kwamba sote ni Wazanzibari popote tulipo, kama yuko Marumbi, kama yuko Chwaka, kama yuko Kiembesamaki na maeneo mengine, sisi ni wamoja. Na bahari katuumbia Mwenyezi Mungu, tumeikuta mwenyewe Mwenyezi Mungu katuumbia sisi tutumie rasilimali zake na kusafiria kwenda sehemu mbalimbali. Hatuna haja kugombana kwa hilo. Tunagombana, Mwenyezi Mungu anatutizama, maana sisi ndio aliotuumbia. Kwa nini waja wangu wanagombana? Nilifurahi sana walivyopokea maelekezo yangu. Waliniahidi kwamba baada ya mie kwenda siku ile ndio siku ya mwisho ya kuendelea mzozo huu.
Katika kuimarisha sekta za maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar, Dr. Shein amefanya juhudi kubwa kufufua zao la karafuu na kufanikisha kwa kiasi kikubwa kuwaletea maendeleo mazuri wananchi wake. Ameshajihisha wananchi kuhuisha zao la karafuu mara tu baada ya kupandisha bei kutoka shilingi 3,000 kwa kilo hadi shilingi 14,000. Wananchi wengi wamefurahishwa na juhudi hizo za Dr. Shein, hali ambayo imewaletea matumaini makubwa ya uimarishaji wa zao hilo.
Tunashukuru sihaba kufika angalau mheshimiwa wetu rais kufika hapa tukaonana naye, ndio kipindi hicho cha mwanzo huwapita tu. Tunashukuru sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala angalau kutuletea hazina kama yako wewe.
Amin. Mungu atakubariki.
Amin, amin.
Basi tukuungeni mkono bwana. Kuunga mkono Wizara ya Kilimo, Wizara ya Biashara, wote kwa pamoja tunajitahidi pamoja na ZSTC kuona namna gani wakulima wa karafuu na wale ambao hawalimi lakini wanakodi mikarafuu, namna gani tuzichume karafuu.
Asante kaka. Sawa. Asante. Mheshimiwa, asante.
Ni jitihada zetu sisi.
Sawa, tutazichuma, haipotei hata moja.
Tukishazichuma tuziuze serikalini.
Bila shaka madama statement tufungulia hata hapa, lazima mtutauza, tutamzuze nani na wale ni walanguzi, hatuwezi kutukauza.
Maana sawa. Inshallah. Inshallah sawa.
Katika hilo, Dr. Shein mara kwa mara amekuwa akiwatembelea wakulima wa zao la karafuu na kuwapa moyo ili wazidishe kulifufua zao hilo.
Shamba lako lina eka ngapi?
Kwa eka sijawahi kulipima na kujua lina eka ngapi, isipokuwa najua baadhi ya mijiti tu iliyomo.
Miti mingapi?
Miti iliyomo mikubwa ambayo kwamba sasa naanza kuchuma ghila ni 55 na midogo midogo yafika kama 10 au ziada ya hapo.
Na umetumia kiasi gani kufika kiwango hichi cha usafishaji?
Hutegemea kwa sababu kwanza mashamba yangu ni mengi huku na huwa sisikizani sehemu moja.
Maeneo yote aliyopo napeleka wafanyakazi wale, tukasikizana kama 400,000, 500,000, hutegemea na ule mtu uliomo, kwa sababu siku nyingine hulimia kwa mwaka mara mbili.
Kikombe cha karafuu anauza bei gani?
Kikombe cha karafuu mimi siuzi.
Hao walokuibia wanauzaje?
Wanaoniibia niliposikia kwamba ananunua shilingi 700 kwa kikombe cha chai
700 Kikombe cha chai cha ukubwa gani? Maana vikombe vya chai viko tofauti. Chupa ya chai kile cha nje kile
cha chupa kile cha size kile cha juu cha nje
shilingi 700 mbichi mbichi.
700, na kikavu wanauza kikavu ni shilingi 2,000 na kwa pishi ni shilingi 6,000.
Matumaini ya wananchi sasa yamekuwa ni mazuri na wamepata moyo na kuweka matumaini mazuri kwa Dr. Shein kuwa ni kiongozi mahiri na wa kupigiwa mfano katika uongozi wake uliotukuka Zanzibar.
Ndugu wananchi, nataka niseme maneno ya utangulizi yenye umuhimu wa suala la karafuu tangu sisi tulivyoingia awamu ya saba kuiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Haya yote yanatokea hayakuzuka tu, hayakuibuka tu. Mipango iliyoelezwa hapa, fedha zilizopatikana miaka mitatu bilioni 160 na kitu, kwa wastani wa mwezi mmoja bilioni 57, na haya yote ambayo mafanikio tuliyopata kwenye karafuu miaka mitatu iliyopita hayakuzuka, hayakutokea kama ni tukio, ni mipango madhubuti tuliyoiandaa tangu tulipoingia madarakani.
Wazanzibari wote wanafahamu kuwa Dr. Shein hivi sasa ametimiza miaka 4 tangu kuchaguliwa kwake kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na kabla ya hapo, Dr. Shein aliahidi kufanya mambo kadhaa kwa maslahi ya taifa na ustawi wa wananchi wa Zanzibar. Katika kutimiza ahadi zake hizo, Dr. Shein amefanikiwa mara moja na kwa jitihada kubwa kukamilisha ujenzi wa skuli 21 za wilaya ambazo zilitarajiwa kumalizika kwa kipindi cha miaka 5, lakini mara tu baada ya juhudi zake kutaka jambo hilo likamilishwe haraka, skuli hizo zilijengwa kwa muda wa miaka 3, jambo ambalo limeleta faraja kubwa miongoni mwa Wazanzibari.
Mwaka 2010 wakati wa uchaguzi mkuu, nilipokuwa nimekabidhiwa ilani ya CCM kuinadi kwenye uchaguzi mkuu, nikaelezea ujenzi wa skuli hizi 21. Kuna watu walikuwa wakiniguna pahali pengine, wakaniuliza hapa hapa Pemba Konde kule ngapi? Nikasema 21. Akasema haiwezekani. Nikamwambia utaona. Nikamjibu kakaa nyuma jukwaa kwa haiwezekani. Nikamwambia utaona. Na Konde tumejenga pale pale, Konde tumejenga pale skuli. Nimetaka aone pale. Tumefanya makusudi kujenga pale Konde. Kwa kumsuta mtu kistaarabu tu. Sio msute mtu kwa kupiga makelele. Kwanza sio ulimwengu wa kusutana huko. Lakini kama kusema ni kitendo, basi tunasema kwa vitendo. Kwa tukajenga pale Konde. Yule aliyosema kama anajua ataona pale. Ndo hii, ndo hiyo hiyo. Tukazipanga 21.
Kwa ujumla tunashukuru sana kupata skuli hii, kwa sababu kabla ya kuwepo kwa skuli hii watoto wetu walikuwa wanapata tabu, kwa sababu skuli ya science mpaka waende Fidel Castro. Lakini sasa kuwepo kwa skuli hii hapa tumefurahia sana na tunashukuru sana. Tuwekewe labda mazingira ya boarding, watoto wawe wanapata pahali pa kulala ili kwa kuendeleza masomo yao vizuri. Jengine tunaomba wizara itusaidie walimu wa science, kwa sababu tuna uhaba wa walimu wa science katika skuli hii. Skuli ni nzuri, inang'ara, lakini walimu ni kidogo.
Ahadi hizo za Dr. Shein hazikuwa za kubabaisha wananchi ili kupata kura, lakini zilikuwa ni za kweli na zilizotekelezeka. Sasa takriban wilaya zote za Unguja na Pemba zimepata mafanikio ya kuwa na skuli za sekondari za wilaya.
Tutaendelea kuijenga Zanzibar yetu kwa kuimarisha elimu katika kila hatua, katika kasi na mori ule ule alioanzisha muasisi wetu Mapinduzi, bila kubaguana, bila kupendeleana. Kila mmoja mwenye uwezo wa kusoma asome mwenyewe mpaka ashindwe yeye mwenyewe.
Ahadi za Dr. Shein zimeelezwa wazi kwenye ilani ya CCM, ilani ambayo ndiyo dira ya utekelezaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenye mfumo wa umoja wa kitaifa na kuweka bayana nini kitafanyika katika utekelezaji wake. Katika hilo, kwa kufuata ilani hiyo na ahadi yake aliyoahidi kuleta mapinduzi ya kilimo cha mpunga na kadhalika, hasa kuweka mkazo juu ya upandaji wa mbegu mpya NERICA. Dr. Shein mara kadhaa amekuwa akifanya ziara katika sehemu mbalimbali za mabonde ya wakulima wa mpunga kwa Unguja na Pemba. Katika vipindi tofauti, Dr. Shein ametembelea bonde la mpunga la Mziwanda lililopo Pemba kuelekea njia ya Gando na bonde la Ukele Micheweni. Dr. Shein hapo alipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wakulima wa bonde hilo.
Mimi nimejitahidi sana pamoja na wenzangu tufanye hivyo, kwa sababu tulifahamu wazi kwamba ulikuwa mna mtihani mkubwa wa bonde lenu. Haiwezekani bonde la mpunga likaingia maji ya chumvi, huna utakachokulima. Vile niliona mpunga ulivyooza kwa maji ya chumvi, nilisikitika sana. Mazungumzo yenu ya ndugu yetu ndugu Pambu siku ile alinitia moyo sana, na wengine nikawa nafikira Mungu atupe uwezo tufanye kabla msimu ujao, ili ndugu zetu na wazee wetu waweze kulima, wapate chakula chao, kingine wauze, wapate kuendesha maisha yao na familia zao.
Katika ziara zake hizo pia alitembelea mabonde kadhaa ya wakulima wa mpunga likiwemo bonde la Mwembe Mpunga mkoa wa Kaskazini Unguja na kupata fursa ya kuzungumza na wakulima hao.
Mwembe Mpunga oye! Mwembe Mpunga oye! Mapinduzi ya kilimo yana lengo ya kuwaimarisha wakulima na kuimarisha kilimo, wakulima na kilimo chao. Ndio serikali tukatangaza kuondosha bei kubwa ya pembejeo zote za kilimo, kutoa ruzuku kukusaidieni wakulima, kwamba asilimia kubwa ilipe serikali na nyinyi mulipe asilimia ndogo. Tukafanya uamuzi na katika bajeti yetu ya mwaka 2011 tulikuja hapa hapa na waziri wa kilimo Gatuli alikuwa Mheshimiwa Mansuri, hapa hapa tulikuja, akakwambia nisikilizeni bajeti yetu.
Pia alitembelea kituo maalum cha kilimo kilichopo Bambi ambapo pia alizungumza na wakulima wa hapo na kuwashajihisha ukulima wa kisasa wa umwagiliaji hasa kwa kutumia mbegu mpya ya NERICA.
Ndugu wakulima, ndugu wananchi mliopo hapa, nia yetu ni kufanya mapinduzi ya kilimo, tubadilishe kilimo cha mpunga tuweze kujitegemea kwa zaidi ya asilimia 60 kutokana na kiwango ambacho mahitaji yetu ya kilimo tunayatumia. Kwa hivyo tumefanya maamuzi ya makusudi ya kiserikali ni kuleta mapinduzi ya kilimo. Lazima tubadilike kwenye kulima kwetu. Tulime kwanza kwa kutumia wataalamu wa kisasa. Tulime kwa kufuata wataalamu wa mabwana bibi shamba wenye uwezo mkubwa wa ujuzi wa mambo ya ugani. Tulime, tutafute mbegu bora. Bila mbegu bora huwezi kuvuna bora. Hii ni mbegu maalum inalimwa katika mazingira maalum, halafu wataalamu wanaiongeza, ndio wanasema watavuna. Wameipanda Bambi wakavuna kidogo, wameipanda hapa, tunaivuna hapa, inapanda kama mashamba mengine, pamoja na kuandaa bonde kubwa la Kibonde Mzungu. Kilimo bora ni maji ya kumwagilia katika kilimo cha kisasa. Kilimo bora ni matayarisho ya mashamba, matrekta ya kupandia na mengine ya kuvunia.
Uongozi wa miaka 4 ya Dr. Shein umezidi kuleta matumaini takriban kwa wananchi wote wa visiwani Unguja na Pemba. Ukweli huu hautaki tochi, kwani kila mwananchi anayependa amani na mshikamano wa Zanzibar anashuhudia kwa macho juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na Dr. Shein katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar katika sekta mbalimbali ikiwemo ile ya miundombinu ya barabara. Hata hivyo, katika kipindi chake cha uongozi wa miaka 4, Dr. Shein alipambana na changamoto mbalimbali zikiwemo zile za uvunjifu wa amani, Lakini serikali ilichukua hatua za kukabiliana nazo kwa wakati mwafaka, jambo ambalo limedumisha amani na utulivu nchini hadi sasa.
Nyimbo mbaya haimbwi mtoto. Mtoto amwimbe nyimbo nzuri, nambembeleza alale. Kwa nataka nikwambieni, mimi sina muogopa hata mtu mmoja kwa ajili ya amani ya Zanzibar, wala sitochelea kuchukua hatua nzito na ngumu kwa ajili ya Zanzibar. Maana mimi ndio nilikuwa dhamana ya urais, sio kila mtu rais Zanzibar, ni mimi. Sasa nimekabidhiwa na nchi hii na amani na utulivu, kwa nini ifikishe panapo sukosuko na watu kuja kuuawa bure? Nilimwelekeza waziri wangu wa nchi ofisi ya makamu wa pili rais Mohamed Aboud akae na baadhi ya mawaziri wake wenziwe, nimwelekeza baada ya zogo lile, katoeni tamko la serikali kwa maelekezo yangu mimi, na pigeni marufuku haya basi mwisho leo.
Hiyo ni dalili njema ya kuwa kiongozi kama huyo. Ujenzi wa barabara tano za mkoa wa Kaskazini Pemba ambazo zimejengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Mfuko wa Changamoto wa Millennium kwa kushirikiana na watu wa Marekani MCC. Hiyo ni hatua muhimu ya kuwaletea maendeleo wananchi wanaoishi katika maeneo hayo kwa ujumla. Aidha, hatua hii ya maendeleo imeleta mafanikio makubwa katika kupunguza kero za usafiri, hasa akina mama wajawazito wanapotaka kwenda kujifungua hospitali kubwa na kupata huduma za kliniki kwa watoto wao. Kujengwa kwa barabara hizi pia kutaimarisha huduma za utalii kwenye maeneo ya vivutio vya maeneo hayo. Ni dhahir Dr. Shein kwa umakini wake ametimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 2015 na dira ya maendeleo ya 2020. Katika jitihada zake za kuwaletea maendeleo wananchi katika kuimarisha huduma za afya visiwani Unguja na Pemba, Dr. Shein pia ameweka bayana juu ya huduma bora za uboreshaji wa huduma za afya na ustawi wa jamii kwa Zanzibar. Uimarishaji wa vituo vya afya nchini ni msingi ambao Dr. Shein ametilia mkazo ili wananchi wapate afya bora na kwenye mazingira bora. Uzinduzi wa vituo mbalimbali vya afya nao umeleta faraja kwa wananchi wa kijiji cha Kajengwa Makunduchi ambacho kilizinduliwa na Dr. Shein na kuwepo kwa furaha kubwa kwa wananchi wa eneo hilo na wananchi wengine wa maeneo jirani.